Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema, lihimidiwe litukuzwe jina lako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Sante kwa ajili ya saa hii njema, sante kwa semina hii. Basi namwalika Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu tunapojidhabihu kwako kupitia jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu katuhudumie. Baba, uendelee kutakasa watu wako kwa neno lako, tutakase katika jina la Yesu. Kama pumzi aseme amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi unaweza ukaketi. Basi kwa ajili ya mwalimu haanzii pale anapoanza, anaanzia alikotoka. Kuna somo ambalo linahusu udhaifu wangu ndio nguvu yangu. Ndio neno hilo linavyosema. Siku ya kwanza tumeangalia udhaifu ni nini. Udhaifu ni mapungufu ulio nayo, ni kukosa uwezo na nguvu maeneo fulani katika maisha, ni kutojitosheleza. Kutojitosheleza, huu ndio udhaifu. Na nikasema kuna utofauti kati ya udhaifu na dhambi, lakini nisema tunahitajiana. Kwa hiyo kila mtu ana udhaifu eneo lake. Haleluya, Yesu asifiwe. Okay, kuna mtu ameseti vyombo, mimi sijui kuseti vyombo, kwa hiyo mimi ni mdhaifu hilo eneo, lakini naweza kumwambia aje ahubiri hapa na yeye akapata shida, kwa sababu kila mtu ana eneo lake. Kuna mtu amepamba hapo, mimi siwezi kupamba. Kwa hiyo kuna shuta pale anashuti, mimi siwezi. Kwa hiyo kila mtu tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikasema tuheshimiane, hili ni jambo la kwanza ilikuwa. Lakini la pili nikasema kuna udhaifu wa imani, ni mapungufu ulio nayo katika imani. Nikasema kuna imani haba ambayo pia kuna mashaka, kuna uoga, kuna kusitasita. Hizi ni tabia za hiyo imani. Na tukasema watu wenye udhaifu wa imani wanajinyima hata vitu ambavyo si dhambi, wanaona ni dhambi. Haleluya, Yesu asifiwe. Wanajinyima tu. Kwa mfano nikakwambia kuna watu hawavai nguo nzuri tu kwa sababu wanahisi kwamba zimetoka kwa shetani. Kwa hiyo havai hivyo tu, lakini sio kwamba ni za shetani, ila imani yake ni dhaifu, haiwezi kuvaa hizo nguo. Kuna vitu tu unaweza ukajinyima-nyima. Sasa hii ni imani dhaifu. Warumi 14:1 anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Anasema yeye aliye na imani hula vyote, lakini yule aliye dhaifu hula mboga tu. Haleluya. Lakini pia kwa tukaona ni vyema tuwe na imani ambayo pia haishikamani na ishara. Yaani usikimbilie ishara kwamba ndio uamini. Amini tu bila, hata kama hujawekewa mkono ukaombewa, amini. Hata kama hujaletewa chochote, lakini amini. Lakini somo la tatu tumejifunza udhaifu wa mwili, na somo hili linahusu, tukasema miili yetu imebeba udhaifu, na Yesu alikuja ili achukue huo udhaifu. Kwa hiyo tunahitaji kushughulikia madhaifu ya mwili, na tuliona pia madhaifu haya yalivyokuwa. Hata Yesu akiwa mwilini akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni udhaifu wa mwili ule. Lakini alipoenda Getsemane kuomba, basi udhaifu ule ukaondoka kwa njia ya maombi. Lakini Elia aliua manabii 450. Udhaifu ulipoingia wa mwili, akamuogopa Yezebeli, akajiombea afe. Lakini alipokula ule mkate na yale maji yakanywa aliyopewa na malaika, basi akatiwa nguvu, akasonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema tukasema ni muhimu tushughulikie, tumtafute Mungu na tuwe waombaji wa nguvu, ili badala ya kuonekana sisi aonekane Yesu ndani yetu. Na kwa hiyo lazima tuombe ili madhaifu mengine yaondoke. Yesu alisema kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Haleluya. Na ya nne tukajifunza juu ya kwa nini tunakuwa na udhaifu wa kudumu. Maana kuna udhaifu unaweza ukaisha, lakini uko udhaifu wa kudumu. Huu udhaifu wa kudumu tunasema unaletwa na kiburi. Kiburi cha mwanadamu kinaweza kikampa matatizo ya kudumu yasiondoke. Na nikasema ni kujiinua. Kiburi ni kujiinua, kujiona bora kuliko wengine, kujivuna, kudharau wengine. Kiburi ni kutokumpa Mungu utukufu, kutokumstahi Mungu, kujikweza. Kiburi ni kinyume cha unyenyekevu. Na tukasema tabia mwenye kiburi, za mwenye kiburi, tabia za mwenye kiburi, tukasema majivuno, hiyo ni tabia ya kwanza. Dharau, mashindano, kujisifia sifia, mimi najua sana, kujikweza, yani na vitu vya kujikweza kweza. Saa ingine hata hana hata 500 mfukoni, lakini anakuambia nina hela ya kufa mtu. Hana. Lakini kujihesabia haki, Yesu asifiwe, kujitetea sana, yani wenye viburi huwa wanajitetea. Alafu kutokumpa Mungu utukufu pale unaposifiwa. Unaweza ukiwa na majivuno, ukiwa na dharau, ukiwa na mashindano, ukiwa na kujisifia, ukiwa na kujikweza, kujihesabia haki, kujitetea sana, kutokumpa Mungu utukufu pale unaposifiwa, unaweza ukawa na udhaifu ambao unaweza ukaachiliwa wa muda mrefu na usioweza kuondoka. Kwa mujibu wa Korinto wa pili 12:7 anasema kwa wingi wa mafunuo, Yesu asifiwe. Kwa wingi wa mafunuo nilio nao, Mungu akaona ili nisijivune kupita kiasi, akaniwekea mwiba, akaniwekea mwiba, akaniwekea mwiba mjumbe wa shetani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mjumbe wa shetani ili anitese. Mungu aliweka. Kwa nini? Ili nisijivune, anasema ili asijivune kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaweka mjumbe mwiba, mjumbe wa shetani amtese. Akaomba mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu ili hicho kitu kimtoke. Bwana akamwambia, neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa anajisifia sana, Mungu akaona asije akapitiliza. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema tuondoke kwenye kujisifia sifia sana au kuchukua utukufu. Ukiambiwa umefanya nini, mwambie ni Yesu ametenda. Haleluya. Matokeo ya kiburi tuliangalia ako mengi, lakini nisema hata Lucifer, huyu shetani, alikuwa ni malaika mzuri, ni kiburi kilimuondoa kule juu. Nimetoa mambo mengi yanayohusu, lakini tukajifunza pia kunyenyekea, vile ambavyo Mungu anaongea habari ya sisi kunyenyekea, na anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, mimi Bwana nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe uovu wao na kuiponya nchi yao. Na hichi kipengele bado ujumbe ni ule ule, udhaifu wangu ndio nguvu yangu. Andiko kuu ni Wakorinto wa pili 12:8. Na hapa tunaangalia sasa ni hatua, nafikiri unalo hapo sasa, hatua za kuchukua na mambo ya kuzingatia ili tushinde udhaifu na kupokea nguvu za Mungu. Muda tu niwaambie, udhaifu wako ndio ofisi ya Mungu ya kujitukuza. Kwenye udhaifu. Nina ujumbe muhimu sana kesho. Huu unaweza ukakutoa mahali. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna maeneo tutaangalia muhimu sana hapa. Sasa ili hatua ya kuchukua mojawapo ni tuongoke kama watoto wadogo. Kama unataka udhaifu wa kudumu uondoke kwako, usiasionekane madhaifu tena. Tuongoke kama watoto wadogo. Tabia za watoto wadogo ni wa kweli, lakini pia wanasamehe haraka. Fanye chote anasamehe. Lakini pia wanakubali pasipo kuhojihoji. Wana imani kwa wazazi wao. Hebu ngoja niseme hivi. Ni wa kweli kwa sababu wewe mwambie mtoto kwamba amekuja nani? Amekuja Mama Meekness. Mwambie baba hayupo. Akitoka nje anamwambia baba yuko ndani amelala, amesema nikuambie hayupo. Yesu asifiwe. Wako tu hivyo. Sisi tukiwa wadogo, baba alikuwa yuko kwenye jeshi. Sasa wakaja wakumbe wanamchukua kwenda mlima Kilimanjaro. Sasa ila wamekuja wameingia, sisi ndio tulisema baba ashajificha huko ndani, kasema msiseme, lakini tulisema baba amelala. Wakamchukua akaenda akakaa huko siku tatu. Lakini si tulisema. Sasa mtoto hana vificho ficho. Sasa Yesu anasema tuongoke kama hao. Haleluya. Lakini ni wepesi kusamehe. Angalia, unaweza ukamchapa kasirika, lakini baadaye ni rafiki yako. Lakini wakubwa tunawekeana vinyongo. Alafu wanakubali pasipo kuhojioji. Fanya mkutano wa Injili, hubiri Injili. Majitu mazima yamekaa hapo, yatakusikiliza na vigelegele, lakini saa ya kusema nani anataka kuokoka huoni mtu. Lakini utaona watoto wamekimbilia mbele, wameinua mikono, wanataka kuokoka. Haleluya. Yaani hawana mambo mengi, wao wanakubali. Lakini pia ndio maana hawahojihoji. Lakini kiwango kingine ambacho mimi nikiwa sina hela inabidi nikazane niitafute ilipo. Kwa sababu ikifika asubuhi, baba nataka hela ya kitafunwa kidogo, baba nataka juice. Hajui unayo huna, anaamini kwamba unayo. Hello? Ukakope ufanyeje, sio juu yake. Na akiona nguo, nataka ile. Ukienda naye dukani, nataka hii biskuti, anajua unayo. Haleluya. Kwa hiyo lazima pia na sisi tujifunze kuwa na imani kwa Mungu wetu, tusimtilie Mungu wetu shaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Nasema ni nini maana ya kuongoka? Nimetafsiri kidogo kwa Kiingereza. Lile neno conversion kuna tunasema kuna neno kuconvert. Convert ni kubadilisha kitu kutoka kwenye eneo fulani kutoa kwenye mfumo fulani. Kwa mfano, nilikuwa nataka nyimbo fulani nipeleke kwenye TV, nikampigia editor wetu nikamwambia, bwana nataka MP4, maana waliniambia wanataka MP4. Kwa hiyo itolewe kwenye MP3, ilikuwa kwenye MP nini?
MPEG-4.
MPG4. Ehe, akaibadilisha. Kwa hiyo inaitwa ni kuconvert.
Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, kuongoka ni kubadilishwa. Yaani usibaki kama ulivyokuwa. Haleluya. Ulikuwa mlevi, usiwe mlevi tena. Ulikuwa kahaba, usiwe kahaba tena. Ulikuwa mwongo, usiwe mwongo tena. Huku ndiko kubadilishwa. Na Mungu anataka tubadilishwe. Yaani wewe umeenda kwenye ukubwani, umebadilika. Sasa kwambia kwenye eneo la kumwamini yeye, la kuishi na Mungu, badilika uwe kama mtoto. Hello. Uwe kama nini? Kama unavyofahamu watoto hawahesabiwi dhambi. Na Yesu akasema waacheni waje kwangu, maana ufalme ni wao. Hebu niwaambieni kitu. Labda watoto wa miaka 3, 2, mwaka, miezi, yeye hata akitembea uchi haimsumbui. Unaelewa ninachosema? Yaani anajiachia, yaani ana uwezo hata wa kusimama hapo nje akaogea hapo. Hajui chochote. Lakini kuna mahali atafika atajificha ficha. Taanza kuona sasa anajificha, anavaa nguo, anajificha. Kwa nini? Ameanza kujielewa. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa sikia, natoa hili kwa maana gani? Mtoto yuko free. Mtoto kwa sababu hana makuu. Na ukimchukua mtoto anaweza akasimama mahali akafanya kitu ambacho mtu mzima usingekifanya. Si tumeshaingiza aibu, lakini mtoto anaweza akachangamkia eneo fulani, maadamu tu huwa hujamharibu kisaikolojia akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema tuongoke tuwe kama nani? Marko 10:15. Marko 10:15. Marko 10:15. Nayo Biblia inasema hivi: Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Hata uingia nini? Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kwa nini? Tabia za mtoto zinamfurahisha Yesu. Na anasema tuishi kama watoto, tuwe wa kweli, uwe mwazi tu, usiseme uongo, sema ukweli, ishi kwa ukweli. Haleluya. Kama ni kusamehe, uwe kama mtoto. Unajua mtoto hana stress, unajua kwa sababu anaachiliaga mambo. Si tunabeba mambo. Unakuta hata kuomba uwezi kwa sababu uliyabeba, ulibeba mtu huku. Utapataje nguvu ya kuomba? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto. Sasa tuje kwenye namna ya kuongoka. Unataka kuongoka. Jambo la kwanza kuhusu dhambi, tuishi kama watoto wachanga wasiojua chochote. Hawa watoto hawajui chochote. Nakumbuka mimi ninakuwa ninaanza kupata ufahamu wa kuita baba na mama. Nilimwambia mama yangu, kwetu tumezaliwa watoto wa kiume. Kaambia mama yangu, nataka tunasi tumpate dada yetu. Mama akaniambia mpaka nipate hela nikanunue mtoto. Na mtoto huwa analetwa na ndege pia. Kwa hiyo mimi Nilienda shule si labda mpaka kwa darasa la sita la ngapi hapo ndo nakuja kujua kumbe watoto wanatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo nilijua wanaletwa na ndege na ni pesa. Nikamwambia mama, kama ni pesa basi mimi nikikua nikipata hela nitakupa, nitatafuta hela, hata kama ni kibarua nitalima ili nikupe hela ukamlete dada yetu. Hello. Wangapi nao walikutana na hili? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto tunaamini tukatembea tukijua hivyo. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo nataka tuishi yani kwenye eneo la dhambi uwe mjinga. Yaani mjinga ni mtu asiyejua, asiyeelewa, si ndio? Paulo anasema nikinena kwa lugha mahali ambapo mtu hanielewi, basi huyo mtu ni mjinga kwangu kwa sababu haelewi. Sasa uwe mjinga, acha watu wakuite mjinga. Wewe ukatizi viwanja, wewe nini bwana, hakuna chochote wewe, si na nini, walokole wajinga. Mwambie hamna shida, mimi ni mjinga. Kwa habari ya dhambi kuwa mjinga, ila kwa habari ya haki uwe mwerevu. Haleluya. Maana mtoto hajui dhambi, mtoto hajui ubaya wowote. Yaani na ndio maana wao wana ticket free. Sasa tuishi kama watoto. Binti mmoja akawa anapata shida, anasumbuliwa sumbuliwa. Siku hiyo anamwambia, tunaomba utuambie jina lako, nataka na mawasiliano yako. Nikamwambia mimi simu ninayotumia ni ya baba yangu, na kwa hiyo kama unataka uwe rafiki yangu, unataka mawasiliano yangu, basi ngoja nikupe. Tena akapiga. Huyu kijana hapa ameniambia nataka kuwa rafiki yangu na nataka kujua jina langu, naomba baba uongee naye. Na mimi nikasema naye. Tena kijana wa Kiislamu tu, ni binti wa kanisani hapa. Kasema naye, nikamwambia sikia, binti yangu hawezi kuwa tena, hakujua mimi ni mchungaji, aliambiwa ni mzazi tu. Binti yangu hawezi kuwa rafiki na mtu ambaye hajaokoka. Lakini cha pili, kwa Yesu hakuna boyfriend na girlfriend, kuna mume na mke. Wewe unaitwa nani? Akaniambia jina la Kiislamu. Nikamwambia unatakiwa uokoke. Yesu asifiwe. Nikamhubiria pale. Baada ya kukatisha, unajua alimwambiaje? Alimwambia, na wewe bwana umeenda mpaka form 5, form 6, unakuwa na mambo ya kitoto. Akamwambia ndo nilipofundishwa na baba yangu. Wakamkoma kumsimamisha barabarani. Lakini wale wenzetu na mimi, anafika pale anaanza kung'ata kucha na kugeuza geuza macho kama ya kinyonga. Ya kinyonga yanazunguka hivi. Ukicheka na kima utavuna mabua. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Siku moja niko Njiro, niko na mama Mlai, tuenda mahali fulani kwa nyumba zake. Akanipigia, anambia, baba uko wapi? Anambia niko Njiro. Anambia sasa kuna mtu namleta. Naomba basi uwahi, nataka uje uonge naye. Ni nini? Alikuwa anatembea njiani. Huyu ndugu anamsemesha, oh naomba nikusindikize, oh hivi, oh hivi. Sasa akamwambia twende. Sasa amemleta, anambia nimefika. Akamwambia kaa naye hapo nyumbani, usikae naye kanisani. Akashtuka. Wakakaa nyumbani. Sasa kidogo anamwambia sasa vipi huyo anakuja saa ngapi? Sasa subiri subiri. Kaambia au unataka kwenda? Anasema sikuachi, maana wewe na mimi ni kama kifungo na shati. Akasubiri. Kaja pale, kahubiri Injili, nikamlima toba, sala ya toba. Aliondoka, alipotea, lakini amejua tunaishije. Haleluya. Haleluya. Tunataka watu ambao ni watoto.
Ambao sasa umeokoka, usiwe kama mtu unayejua mambo ya dunia. Ishi kama mtoto mchanga asiyejua chochote. Katika fungua kitabu kile cha Wakorinto, Korinto wa kwanza 14:20. Korinto wa kwanza 14:20. Unanielewa lakini? Haleluya. Korinto wa kwanza 14:20 anasema, ndugu zangu, sema ndugu zangu, msiwe katika akili zenu,
Msiwe katika akili zenu.
Lakini ndugu zangu msiwe watoto. Sema ndugu zangu msiwe watoto
Msiwe watoto katika akili zenu,
katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga,
katika mgeuzwe watoto wachanga,
bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwenye akili uwe mzima. Tuko sawa sawa? Anasema kwenye akili zenu, lakini katika anasema kwenye uovu muwe watoto wachanga, kwenye akili muwe watu wazima. Kwa hiyo unatembea ni mtu mzima, lakini kwenye akili yako wanaokuona wanaona huyu ni mtoto hata hajui chochote. Ndivyo tulivyookoka wana wa Mungu, tunapaswa tuwe. Yesu asifiwe. Labda tu nikwambie hivi, wakati uliposamehewa dhambi, siku umetubu, Mungu alikusamehe. Amesema ameondoa dhambi zako zote. Sasa kama amekuondolea zote, wewe umebaki, yani amekuhesabu kama hujawahi kufanya dhambi. Ameweka dhambi zako mbali na wewe, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyotenga dhambi yako. Mashariki na magharibi havitakutana, ndivyo ambavyo na dhambi yako hamtakutana nayo. Haleluya. Sasa wewe ni mtoto, kwa nini urudi tena dhambini? Mwambie mwenzako usitende dhambi tena. Amen. Amen. Mwambie kwenye uovu uwe mtoto mchanga kabisa, lakini katika akili yako uwe mtu mzima. Maana yake lazima uwe na kile cha kusema hapa hapana na hapa ndio. Yaani sio kila kitu cha kukubali na sio kila kitu cha kukataa. Penye dhambi kataa, penye haki kubali. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Namba 2, au tunasema kipengele cha pili kinasema tuvue utu wa zamani. Utu wa zamani. Ule utu wa zamani, utu wa dhambi huo sasa. Tumekuwa mtoto na tugeuzwe kwa kufanywa upya. Hiyo ndo kukonvertiwa sasa. Unafanywa upya. Yaani Mungu, sikia, kama tukitafuta kila mtu aliyeokoka hapa, kuna mahali alitoka. Jamani, wangapi wametolewa mahali ndo wakawa kama walivyo? Si ndio? Haleluya. Kuna maisha uliishi, ulikuwa hata ufai kutazama. Watu hata hawana hamu na wewe kwa maisha yale. Sasa unapoingia kwa Yesu ukakubali kuuvua utu wa zamani, unaanza kuwa mpya. Hello. Yaani mtu akikuangalia hakuoni mtenda dhambi, anaona nuru ya Yesu. Sasa sio ile ya kuingia kupretend kwamba unaingia unaonyesha umeokoka lakini hujaokoka. Hii sio kuvua, sio huku kukonvertiwa. Kitabu kile cha Efeso 4:22 hadi 24. Efeso 4:22 hadi 24, Biblia inasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Sema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Kavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kuvua, yani unajivua yule wa zamani, unamvaa Yesu Kristo, unatembea sio wewe tena. Ngoja niseme hivi, sisi tumefananishwa na tai. Kuna tofauti kati ya tai na kuku. Kuna tofauti kati ya tai na bata. Sikiliza, tai ni ndege ambaye kwanza hachangamani na hawa wengine, hilo la kwanza. Lakini namba mbili, akiwa amepanda hapa angani anatembea, mara nyingi akiona kuna ndege wanaomkaribia yeye anaenda juu zaidi, hataki kutembea sawa na wengine. Lakini huyu pia akitaka kumshambulia adui yake, kumuua, kwa mfano akimshika nyoka, akimkamata anapanda naye kule juu kabisa angani, anaweza kukabiliana na hiyo hali ya anga. Alafu sasa akifika, unajua nyoka hana nguvu kule, anafanya kama kumwachia. Akifanya kama kumwachia, anamrukia tena, yani anampigia hapo angani, anammalizia. Lakini pia mahali anapoishi, kama ukienda milimani unakuta labda ile miamba imepanda mpaka huko juu, yeye anaenda kule juu kileleni ndiko. Yani upate yai la tai wewe, nafikiri una bahati. Mahali alipo utaingiaje kwanza? Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema wamngojeo Bwana watapanda juu kwa mbawa kama tai, akusema kama kuku. Kwa hiyo kama wewe unaacha dhambi, unakataa mabaya, alafu ukamngoja Bwana, hata kama kuna mapito ukamsubiri, Bwana atakupa nguvu mpya, Bwana atakupa kushinda, Bwana atakuinua, utakuwa juu. Haleluya, haleluya. Kwa lazima tuvue utu wa zamani. Nasema tuvue utu wa zamani. Hebu simama kidogo useme maombi haya. Haleluya. Hebu sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya uaminifu wako na damu yako ya thamani. Yesu, nakuja kwako katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba nisipoongoka nikawa kama mtoto mchanga, sitauona ufalme, sitauingia ufalme. Ni wewe uliyesema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Na mimi leo nimekubali kuongoka kama mtoto, nimekubali kubadilishwa, nimeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto. Naomba unisamehe makosa niliyofanya, maovu niliyofanya, dhambi nilizofanya za kujirudia rudia, naomba unisamehe. Ee Yesu, nataka kuanza upya, na kuanzia sasa katika damu ya Yesu nimeamua kwenye akili yangu niwe mtu mzima. Kwenye uovu nageuka kuwa mtoto mchanga. Kuanzia sasa nataka moyo wangu usijue dhambi tena, akili yangu isijue dhambi tena, wala nisitamani dhambi kwenye mawazo yangu. Naomba Bwana ukanitenge na uovu, kwa sababu uovu ukiwa kwangu, Mungu unatengwa na mimi. Nikitengwa na uovu, Mimi katika jina la Yesu.
Wewe Mungu unakuwa na Katika jina la Yesu.
Hebu mwambie Bwana akuondolee hiyo dhambi inayokusinga mara kwa mara. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, Baba wewe ndiwe Mungu uliye hai. Rama saika rama ndoria manta rabo bobo koria karamantoria mantoria masaya bobo sika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila dhambi, kila aina ya uovu uliotumwa, kila uovu, oh, maandiko yanasema weka kando kila mzigo na ile dhambi tusingayo kwa upesi, hiyo dhambi inayotusinga kwa upesi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Rapa koria mantara bobo saya, kwa damu ya Yesu. Hiyo ujuaji kwenye dhambi, kataa kuijua dhambi, kataa kuitamani dhambi, kataa kuijua dhambi. Hebu kataa. Bwana apofushe macho yako yasione dhambi, apofushe macho yako, aondoe, aharibu mawazo ya dhambi ndani yako, yasiwepo kwenye maisha yako. Oh, mawazo mabaya, tamaa mbaya isiwepo, macho yako yasione dhambi, yakamuone Bwana. Rapa korama ntoria babo rikakakara mantorabo rikikiriama ntoria manda rapa kokoriama ntara bobo rikikiriamanta rama ndoria babo ribako rikiriamanda rabo rikikiriamanta rama ndoria babo karamanta rama yako rabo wosia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, pokea uhamisho kutoka kwenye eneo la dhambi, pokea uhamisho kutoka kwenye eneo la dhambi. Bwana akubadilishe. Pokea mabadiliko ya moyo, pokea mabadiliko ya akili, pokea mabadiliko. Oh, ukawe mtu mzima katika roho yako, katika Mungu. Lakini katika uovu naamuru usijue chochote, usione chochote. Dhambi ilete kichefuchefu kwako, na weka chuki, oh, katikati yako na dhambi. Uichukie dhambi, uichukie dhambi, na weka uadui, uichukie dhambi, uichukie dhambi, uichukie dhambi. Karapakokoria mandarabo, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, akili yangu igeuzwe kwenye uovu. Mimi ni mtoto mchanga, nisiione dhambi, nisiikumbuke dhambi, nisiitamani dhambi. Lakini kwa habari yako Mungu, nigeuzwe kuwa mtu mzima, akili yangu iwe mtu mzima, nisiijue dhambi, nikujue wewe. Hebu mwambie Bwana, natamani nikujue zaidi. Ramasaikarabobokoria. Wakati watu wanaitafiti dunia, mwambie Bwana, nataka nikujue wewe, nataka nikujue wewe, nisijue dhambi, nisijue mabaya, nisijue dhambi. Rapa korama koko rabo bobo rikamanto raba koria babobo sanda rikamanto ramandoria babo ribo koria manda rabobo saya karamanta rabobo koria, kwa jina la Yesu rimantanda rabo. Baba, mioyo yetu ikujue, maana umesema dunia itajawa na kukujua, e Bwana, nasi nataka tukujue, tukujue wewe. Oh, mwimbaji wa tenzi akasema, nataka nikujue Bwana, nimjue Yesu na nizidi kumfahamu Bwana, nami natamani nikujue na nizidi kukufahamu. Dunia isinishike, bali wewe unishike. Dunia isininase, bali wewe uninase. Dhambi isininase, bali wewe uninase, e Bwana. Unikumbatie, e Bwana, unibebe kora masai karama ndoria babo rika makoko riama ntarabo riki kiriama ntoria babo rama ntoria babo bobo rima sai karamanda rabo riki kiriama ntarabo bosaya riki kiriama ntorabo bosaya, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nishike mkono, mwambie Yesu nishike mkono, niongoze kwako. Mwambie Bwana niongoze, mwambie Bwana nivute kwako, mwambie Bwana niokoe, nitoe kwenye hali ya mwovu, niondoe katika hali ya uovu, niokoe kwenye maeneo ya dhambi, niokoe kwenye maeneo ya ungangamivu, maana dhambi imebeba mauti. Bwana aondoe hiyo mauti, hiyo dhambi inayotunyemelea. Rapakoramanda rikikiriamanto rabobosaya rikamantoria babo ramakoko rabobosaya rikapala kasha dama lere Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Koramasika, korabasika, koramasika, korabosaya, rikandarabosaya. Roho Mtakatifu mwenye mabadiliko ya kweli, badilisha mioyo hii, fungua mioyo hii, fungua miili hii, fungua nafsi hizi, fungua akili hizi. Oh, takasa macho, takasa viungo, maana anasema vita viko kwenye viungo vyetu. Karamasakarapo rakasandaraba. Pokea roho ya mtoto mchanga asiyejua dhambi. Bwana akupe wokovu, Bwana akupe kuongoka, Bwana akubadilishe leo, Bwana akubadilishe leo. Rapakakaramanda rikakakarabasa rakakaraparaba rikakakaramakokorapa rererereboyakatamayanda rikamatandaramantorabobosaya kwa jina la Yesu. Amandoria mantara bobo bobosia rika mantoria mandara bobo rika paria kokoshara mandara bo. Ile dhambi iondoke, ule udhaifu uondoke, yale magonjwa yaondoke. Repita repisa repasanda repetereba ripapapapapa rama ya katama rakapere kesamanda eriki kiriamanta rapapasa karebe ya sanda ramando robosa kata masai karabobosia katika jina la Yesu. Pokea mabadiliko, pokea mabadiliko. Hebu mpe Roho Mtakatifu nafasi ya kubadilisha ndani yako. Ramasaya, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tufanye upya, tufanye upya, tufanye upya. Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha. Oh, Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha. Pokea ujazo, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ukabadilishwe ndani, ukabadilishwe ndani, ukabadilishwe ndani. Mimina moyo wako, mimina moyo wako, mimina moyo wako. Iko nguvu ya kubadilisha, iko nguvu ya kubadilisha. Awafanye imara katika utu wa ndani, akabadilishe nafsi, maisha yenu. Rapapapapa rikiporoko kusanda rapapapapapa rikamaka karaposa rikindiriamanto rabo rapakokoriamanda rabo rikikiriamantoria babo rikikiriamanta rabo rikikiriamanto rabo bosa. Roho Mtakatifu, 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 chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi kwenye miili yetu. Badilisha, ondoa madhaifu, ondoa dhambi, ondoa uchungu, ondoa hali ya kutokusamehe, ondoa uongo, ondoa chuki binafsi, ondoa kila aina ya uharibifu. Rapapapapapa rikikapala kasanda ria makatere keterebobokosa rama ya katama ya sakarabobosaya. Marikosanda maraboshada babasaya rimasakarabobosaya. Daudi anasema, Bwana umba upya roho iliyotulia ndani yangu. Bwana umbe upya ndani yako. Badala ya dunia kukuvuta, acha uvutwe kwa Mungu, umtegemee Mungu, umwadhimishe Mungu, umtukuze Yehova, maana yeye ni mwema. Rapa koria mantarabo rikandarabo bosaya rikikiriamantoria babo rikikiriamantoria babo. Mwambie Bwana, fahamu zako azibadilishe, akili zako azibadilishe, moyo wako ubadilishe. Kuna moyo wa jiwe huko mahali, lazima aondoe moyo wa jiwe, aweke moyo wa nyama. Ndivyo alivyosema kwenye Ezekieli 19:11, ndivyo alivyo 11:19, ndivyo alivyosema, nitatia roho yangu, nitaondoa mioyo ya kijiwe. Mioyo ya kijiwe imeleta uharibifu, mioyo ya kijiwe imeleta kutokutii, mioyo ya kijiwe imezuia tusiongoke. Bwana akuponye na kufungua. Marabosika rabo sharabasanda mandorobokosia katika jina la Yesu. Rabo shikiria mando rabo yasika rabo. Sema kwa damu ya Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, leo nimebadilika, nimekuwa mpya leo kama mtoto. Sitaitamani dhambi, Weka kichefuchefu ndani yangu tangu sasa. Nikiona dhambi nione kichefuchefu, nikiona dhambi nichukie, nichefuke kwa ajili ya dhambi, lakini nipe kufurahia neno, ni kufurahia utukufu wako, kufurahia nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Unaweza ukaketi. Haleluya. Nitaenda kidogo. Watoto wadogo hawana dhambi, bali wana tiketi ya moja kwa moja na ufalme wa Mungu ni wao. Unaposikia ufalme wa Mungu ni wao, maana yake wamepewa hatimiliki ya ufalme. Kwa hiyo unapoishi kama mtoto, uwe na uhakika ufalme utakuja kwako. Unaweza ukatamka. Nisikie mtu wa Mungu, nina watu ambao niliokoka nao na wengine waliona kama siko sawa kwa sababu mimi sikwenda kama wanavyoenda, lakini maisha yao yako chini mpaka leo. Walijichanganya sana. Kwa hiyo ni vyema kama ni Mungu, mchague Mungu, muishie Mungu. Alafu mambo ya Mungu yakubali kama mtoto mchanga. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwenye ishi kama usiyejua ili upate kujua zaidi. Mtoto, kumbuka kila kitu. Tunayo mtoto wetu mdogo, yeye sasa hivi ni wakati wake wa kujifunza. Akiona umevua kiatu, na yeye akija anavua, kwa sababu hajui ndio anapata kwetu. Akiona unachota chakula, na yeye anaenda anataka achote. Sasa akiona unachaji simu, hapa ndo tulipo na kazi sasa. Na yeye anaenda anachukua simu anaenda kuchaji. Haleluya, haleluya. Kila kitu yeye anaweza. Kama unataka kupika, na yeye anataka apike. Huyu ni mtoto. Kuna vitu anataka kujua, kwa anaangalia kila unachofanya ili na yeye afanye. Na kwa kuwa anataka kujua, muda mfupi atashika vitu vingi. Watu wengi wa Mungu wamefikia mahali paku, yani wamekomaa mpaka wakakoma. Ulize mwenzako, umekoma au unaendelea? Yesu asifiwe. Yaani yuyu ukimwambia jifunze, amefika mahali hajifunzi tena. Haoni umuhimu wa kujua zaidi. Ngoja nikwambie, mimi ni mtumishi na nina watumishi nimekutana nao pia. Wale watumishi wanataka kujua kila wanachojua, hawataki kujua zaidi wanachojua. Kwa mtu anakwambia, kwa mfano, kuna wakati nilikuwa naomba na watu, saa nyingine ukuta mtu amefungwa tu anahitaji kukombolewa. Mtumishi mwingine anakuambia ukishaokoka umekombolewa. Tunajua Yesu alimaliza. Lakini ujue upande wa pili, kila siku wanatengeneza mbinu mpya. Lazima na sisi tupate mafunuo mapya ili kukabiliana na mbinu mpya. Unaelewa ninachosema? Okay. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lakini kuna neno lingine, kuna wakati utafundisha jina la Yesu kwa wakati huo lisiwe na nguvu. Sio kwa sababu halinaga nguvu, lakini kwa wakati huo ilihitajika silaha nyingine. Labda ilihitajika damu ya Yesu, labda lilihitajika tu neno la Mungu. Hiyo tu. Nisikie. Siku moja tulikuwa tunakemea pepo hapo. Amekemea, amekemea, haya. Aliondoka. Alijigusa. Nikamwambia okay, sasa kilichobaki zungukeni, anzeni kupiga pambio. Nikaita wale ndugu, pigeni pambio hapa. Sasa wanakuja wanaimba, nikamwambia kama mnaimba kilegevu tokeni nje. Chezeni hapa, imbeni. Wakaimba, wakati wanaimba wanasifu, pepo likaondoka. Jina la Yesu lilikuwa linatumika, lakini saa hiyo sio mahali pake. Kwa Mungu hakuna vitu vya kukariri.
Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunafeli, watumishi wengine wanafeli kwa sababu unaenda kwa sababu jana pengine ulikuwa unaomba, Mungu akakwambia ombea maji, mpe huyo mtu apone, ndio umeendekeza kila mtu anayekuja unampa maji. Huu ni udhaifu mkubwa sana, inakuwa ibada ya sanamu. Amekupa leo kutumia maji, kesho usitumie tena, kuna mwongozo mwingine. Hello, haleluya. Kama kuna mahali alisema watu wakanyage basi mafuta, kama Mungu alisema, wakakanyaga wakapona. Usifanye ndio ibada yako. Ukiendeleza hiyo ibada, baadaye utakuwa unafanya, lakini Mungu hayupo. Labda niseme jambo la kiutu uzima kidogo. Hivi unajua kuna wakati unaweza ukatumika lakini sio Mungu. Narudia tena. Unaweza ukatumika na Mungu na unaweza ukatumika bila Mungu. Kuna watu siku moja wataenda mbinguni kwenye kiti cha hukumu, na Mungu watasema, Baba, tulitoa pepo, tulifanya miujiza mingi, tulitoa na unabii, mpaka unabii walitoa, lakini Mungu atasema, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu siwajui. Najua maana yake nini? Ngoja nikupe mfano. Musa alitembea na Mungu, akafika mahali mpaka ndo aliowasaidia wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu, akapiga maji na fimbo. Sasa akazoelea. Nataka ujengeke kwenye hiki ninachosema sasa, nisikie kwa makini. Mungu akaja baadaye akamwambia, hapo jangwani mlikofika usitumie ulichotumia kule baharini. Hapa usitumie fimbo, usemeshe mwamba. Wewe sema tu, alafu maji yatatoka. Musa akatumia uzoefu, akachukua fimbo, akapiga ule mwamba mara ya kwanza na ya pili, maji yalitoka. Lakini alikosea. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo hapa hakupiga na Mungu, alipiga mwenyewe. Na Mungu aliamua kutoa maji sio kwa sababu ya mtukuze Musa, alikuwa anataka tu kulitukuza neno lake, hata kama Musa anaishia wapi shauri yake. Sikia, kutumika sio tiketi. Na mbinguni hatuendi kwamba tulihubiri Injili, mbinguni hatuendi tuliponya vipofu wakaona, viziwi wakasikia. Hapana, tunaenda kwa sababu tumetembea na Mungu katika njia ya utakatifu wa kweli. Usiende ukasema ninaimbaga upako unashuka. Mbingu hazina hiyo. Mimi nakujaga kanisani kila siku, hata ungelala huku kanisani ukaamkia huko, kama una utakatifu wa kweli haitakusaidia. Haleluya, haleluya. Musa amepiga maji yametoka, lakini angalia walimalizanaje na Mungu. Walimalizanaje? Wametoka mbali na Mungu, lakini hapa katikati Mungu akamsema. Kwanza alisema tunaenda kuwafanyieni maji, kosa mojawapo. Lakini la pili, nimekuambia usemeshe mwamba, wewe ukapiga. Kosa la pili. Kwa hiyo Musa, umenizoea, umeshapanda juu yangu, sasa unaenda kwa akili zako, unafanya nisiyokuambia. Sasa sikia Musa, na kuonyesha hii nchi, wewe chungulia, unaiona ina wingi wa maziwa na asali, unaona kule ndio, lakini hutaingia, hutaingia. Tumetoka mbali hapo, umenivunjia heshima. Na Biblia inasema, akasema Musa huku ni stai mbele ya mkutano. Huku ni stai. Musa hakufa hata akazikwa kwa heshima kwa nduguze. Mungu alimuulia huko mlimani kwa Moabi, akazikwa huko huko. Mtu aliyetembea na Mungu muda mrefu. Yani ili hata watu wasio wakamwabudu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa tuwe makini kwenye vitu tunavyotembea. Kuna watu watatumika lakini mbinguni hawataenda. Kuna watu wataabudu, watakuwa kanisa lakini mbinguni hawataenda, kwa sababu hawaishi mairili wokovu. Yaani unajua hivi unakuta wangapi wamewahi kuangalia comedy?
Comedy, si mnawaona? Yule comedy analia, nimeachwa, nimepigwa na mume, lakini ni binti hajaolewa na huyu mwanaume hajaoa. Lakini akikuonyesha mazingira yale unaona kabisa na wewe unatoa machozi, lakini sio halisi. Kuna watu wako kanisani lakini si waokovu halisi, ni mapretender, ni waigizaji. Yaani, haleluya. Nisikieni. Ngoja niseme kidogo. Kuna mabinti ambao ndoa zimewashinda. Unajua ni kwa nini? Walikuwa mapretender, walikuwa waigizaji. Alipokutana na yule ndugu, tunasema kuna kukunja nini? Kucha, makucha. Si ndio usemi unaotumika? Yaani maana yake kuna vitu ameficha. Anaenda anaambiwa karibu chakula, anachota kakijiko kadogo, nakula. Amechota kidogo sana. Naambiwa mpendwa, mbona huli? Anasema ndo kawaida yangu nakula hivi. Haya, anaambiwa vipi, umekasirika? Ah, mimi sikasirikaji, lakini huku moyoni kunavuja damu. Kumbe ni anaigiza ajionyeshe ni mwema, akasirikaji, alagi sana. Sasa ngoja aolewe, ndo anakunjua sasa. Kumbe mwenzangu, ukipika ugali wa unga kilo 1 anamaliza umtoshi. Haleluya. Anza kuonyesha mapema ili huyu ndugu ajue anamchukua nani. Aweke bajeti vizuri. Maana anaweza sema huyu mwanamke hali bwana, nikileta hata kilo 5 inanitosha, inatosha tu, watakula. Kilo 5. Sasa yeye anapiga bajeti ya kilo 5, kumbe ni gunia, baada ya miezi 3 mama umemaliza. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na afu huku kanisani nisikieni, mimi nasema kwa sababu nina zamu yangu. Hii ni ofisi yangu. Natimiza kazi yangu. Haleluya. Mtu anakuja hapa, Bwana asifiwe. Yaani kama Mtakatifu Makveli. Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nampenda Yesu. Lakini nenda mtaani, fuatilia maisha yake. Au nenda kasimame pale mlangoni usiku wakati anazozana na mume wake. Alafu ndio yule ambaye anakuja, tuache kuigiza. Anakuja kwa watumishi wa Mungu, Bwana, mpaka mtumishi atashika asema huyu angefaa hata awe shemasi. Kwa namna alivyo mnyenyekevu. Kumbe ni unyenyekevu wa kuigiza. Kama ni mnyenyekevu huku, uwe mnyenyekevu na huko nyumbani. Kumbe ame nimekuwa chungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaposema kuongoka Bwana, lazima ubadilishwe kweli kweli. Amen. Amen. Kwa ishi katika kama mtu. Naomba nimalizie kwa hivi. Tutembee katika njia ya utakatifu. Kwanza nimesema uishi kama asiyejua ili ujue, si ndio? Kila siku taka kujifunza. Na wewe Biblia inasema anayefikiri anajua kitu kumbe hajui. Lakini tutembee katika njia kuu ya utakatifu kwa maisha haya. Mungu ameweka misingi ya nguvu vinywani mwa watoto wachanga. Hivyo na sisi tukikubali kupokea ufalme wa Mungu kama watoto, tutapokea nguvu kadhalika. Kuna nguvu zipo, lakini kama hatujakubali kuongoka kama watoto, ujiwakilishe kama ulivyo. Hebu mwambie mwenzako, ishi kama wewe, usijibadilishe. Sawa sawa. Ni vizuri hata uonyeshe kama una hasira ili tukusaidie. Uonyeshe basi una roho ya kutosamehe ili tukusaidie. Lakini wewe unakaa tu, unajifanya. Na ili ujue kama unaishi kama wewe, angalia maisha yako ya nyumbani na kule unakofanya kazi na jamii inayokuzunguka, alafu na kanisani. Je, yako sawa?
Tumeshindwa kukua kwa sababu ya kuwa wavivu wa kujifunza neno. Huyo anayejiona anajua hana haja ya kujifunza zaidi, sababu anaona yeye ameshajua. Haleluya. Ebrania 5:11 anasema iwapasapo kuwa waalimu, muda mwingi umepita, bado mnalishwa, mnanyweshwa maziwa, kwa sababu mmekuwa wavivu wa kujifunza. Leo tuna semina. Haya, angalia kina wangapi waliopo, wangapi hawapo. Shida iko wapi? Shida iko kwamba kuna watu ambao wanaona wao wanajua, hawahitaji zaidi. Na watu hawa kuongoka kama mtoto mchanga, mtoto mdogo kwao ni shida, kwa sababu si nisemeje, ngoja niseme hivi. Haleluya, haleluya. Unajua nimesema mtoto anataka kujua. Angalia mtoto anapookoka, eh? Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa ya 80 maziwa ya akili, eh? Mtoto aliyezaliwa huwa anafanyaje? Anataka kunyonya. Analia usiku kucha, unaweza ukamnyonyesha hata mara 5 6. Ndio wakati wa mwanamke kujifunza kukesha kama alikuwa hajui kukesha. Kwa sababu ukiwa unalala fofofo kama ulivyokuwa msichana, utalalia mtoto, utampoteza. Haleluya. Lakini atalia, unamnyonyesha. Akikaa tena kidogo atalia, utamnyonyesha. Huyu kwa sababu bado anahitaji kukua, ile hali ya kutamani sasa ili akue, ndio maana ananyonya. Ukiona mtu amezembea, ameanza kupunguza hali ya kujifunza, ujue hakui, anadumaa. Ukiona mtu anakazana kujifunza, ujue anaendelea kukua. Sasa mgeukie mwenzako muulize, wewe unadumaa au unakua? Anasemaje? Anakuwa, eh? Mwambie basi asiwe mvivu wa kusikia maneno. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tuyatamani maziwa ya akili. Neno hili ni maziwa ya nini? Ya akili. Haleluya. Utamani. Yaani usipoenda kanisani usikie kama upanga unapita huku. Leo sijaenda. Yaani usikie kama utubu dhambi kabisa. Baba nisamehe, sijaenda kanisani leo. Baba nisamehe, sijaomba leo. Baba nisamehe, sijasoma neno leo. Yaani hicho kitu sio ukae. Mtu anakaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hajawahi kukanyaga hajui mlango wa kanisa. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili haji kanisani. Inashinda tena Jumatatu, Jumanne. Yaani kama ni kufa basi umeshafariki. Tuwe na kiu na njaa ya haki. Mtamani Mungu kama ayala yatamanivyo maji ya mito. Zaburi ya 42, Daudi anasema. Haleluya. Maandalio ya moyo ni ya kwako, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Mithali 16:1. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Hiyo niliweka hiyo kwamba ukiona una mapungufu au una udhaifu au unapita pagumu, ujue Mungu hana mpango wa kukutesa. Haleluya. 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 Mungu anakutengenezea tu mazingira, anataka kujitukuza kwako. Haleluya. Anasema huzunikeni na kulia na kucheka kwenu kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu igeuzwe kuwa hamu. Hamu. Yaani hamu yako ni nini? Kiu yako ni nini? Unatamani nini? Okay, ngoja niwaambie labda ni muelewe ninachosema. Kama tungetangaza semina hapa, tukasema hii semina kwanza tutagawa mitaji. Sawa, eh? Kila mtu atakayekuja aseme kitu anachofanya tutagawa mitaji. Pangetosha hapa? Eh? Mpaka nje tungeitana na majirani. Sawa sawa. Alafu au tukasema leo kuna semina ya ujasiriamali itakayosababisha watu wafanikiwe wawe matajiri. Patatosha hapa? Kuna vijana hapa na mabinti kanisa hili. Kama ungesema leo tunataka kufundisha kuoa na kuolewa. Kuna siku nilifanya mkesha hapa, nikamwambia tutafunga saa 24. Tulianza Mosi, Jumapili mchana kutwa, tukamalizia Jumatatu asubuhi. Walikuwa vijana zaidi ya 70 hapa. Na wote walifunga. Anakuambia mchungaji, mimi sijawahi kufunga lakini leo nashangaa nimeweza. Kumbe umelenga kwenye kiu. Muulize mwenzako, wewe hamu yako ni nini? Na hii ndio maana watu wengi wanamwacha Yesu, kwa sababu wengi hawaji kwa kumtaka Yesu, wanakuja kwa kuvitaka vya Yesu. Nataka kusema hivi, vya Yesu ni matokeo, Yesu awe namba moja. Haleluya. Mimi nasema hivi, Yesu anibariki asinibariki, nitamuishia. Tuko pamoja? Nipate nilivyokuwa nataka, ajibu maombi asijibu, bado nitampenda. Kwa sababu kiu yangu sio hivi sana. Kiu yangu ni kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tugeuze hamu zetu, kiu yetu imgeukie. Unajua Daudi anasemaje? Kama ayala anavyoionea shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokutamani ee Mungu. Okay. Wewe nimalize. Unajua hapa ndio tunaenda kuhitimisha. Sikiliza. Wale waliochumbiwa wanajua. Na wale waliochumbia wanajua. Sikia inavyokuwa. Wakati umechumbiwa, yani ile ajali imekutana moyo wako na yule ndugu, tayari mmeshikamana moyoni. Unatamani kila saa umuone. Lakini pia si hivyo tu, kuna namna fulani ambayo Yesu asifiwe anasema mpaka ndani yako, maana unamtafakari kila saa. Hivi ndivyo au sivyo? Lakini si hivyo tu, harusi ni mwezi wa 12. Unalala ukiota umevaa shela, kwa sababu kila saa ifike lini ile siku, ifike lini ile siku. Jamani, naomba Mungu ifike hiyo siku. Yaani unasubiri kama mtu anasubiri mgeni airport. Hamu yako ifike ile siku na wewe uolewe. Jamani, nasema ndivyo au sivyo? Si ndivyo? Swali ni kwamba hamu yako ni nini? Hebu geukia mwenzako muulize, wewe hamu yako hapa ni nini? Unataka nini? Umekuja kanisani kwa ajili gani? Hello? Hebu tuweke hivi, haya mapungufu tulionayo tunataka Mungu atutendee yakae yawe namba 2. Hello? Ni sina kazi, hilo liwe ni hitaji namba 2. Nataka kuolewa, hitaji namba 2. Nataka sijui kupata nyumba, kiwanja, hitaji namba 2. Lakini hitaji la kwanza, muhitaji Yesu. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Naomba usimame. Furaha yenu igeuzwe kuwa hamu. Nimejifunza sipaswi kuomba pesa. Nataka niombe kwa ajili ya huduma, utumishi wangu na namna yangu ya kumjua Mungu. Pesa zinakuja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikiomba pesa sitaziona, ila nikimtaka, na saa ingine hebu wewe mtake Yesu, alafu Yesu ataleta. Mtake Yesu, Yesu ni mponyaji. Mtake Yesu, Yesu atakufungua. Haleluya. Funga macho yako na utafakari haya. Jambo la kwanza, je, umeokoka kama mtoto? Unakubali kuokoka kama mtoto? Hilo ni jambo la kwanza. Yesu asifiwe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, je, unakuja kwa Yesu ili nini?
Unajua, mimi unaweza ukaniambia sawa, nimekuja kumtafuta, lakini yeye uliyekuja kumtafuta anakujua. Unanielewa anachosema? Yeye uliyekuja kumtafuta anasema huyu mtu hana nia na kweli ya kunitafuta. Kuna wakati walikuja wakaja wengi, kusanyiko kubwa. Ndio maana mimi sisumbuki hata kumfundisha mtu mmoja, hainisumbui. Yesu akawaambia, mnanifuata si kwa sababu mnanihitaji, sio kwa sababu mlibarikiwa na neno, ni kwa sababu mlikula mikate mkashiba, kwa hiyo mnafuata miujiza. Aliwagonga injili hapo hapo, aliona ndani yao. Na mimi nataka niseme, hebu mtoto mdogo anakimbilia tu kanisani, anaingia tu, saa ingine hata hawazi chochote tena. Hata ukimwambia omba, si Mungu akufanikishe akupe ada, hiyo hata haina nani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haina, sio hitaji lake, lakini anaingia pale. Kiingia kwa kuimba, naye anaweza akaenda akashika mic. Yeye anataka tu aende kwa Mungu, aende naenda kanisani, hajaja kwa ajili ya mahitaji. Sijasema usiwe na mahitaji. Mahitaji ni sehemu ya udhaifu ambao Mungu atatushughulikia kwa hiyo, lakini mweke Mungu wa kwanza, muhitaji Mungu wa kwanza. Kuna wakati Mungu anaweza akachelewesha unachotaka, asikupe kabla ya wakati, kama ndicho ulichokuwa unakiangalia, nafsi yako inainama. Binti mmoja akaondoka kanisani akasema, nimekaa hili kanisa miaka 5 sijapata mume, kwa hiyo mwenzangu nimeamua niondoke nikatembee tembee. Sasa ametembea tembea ndio amepotea. Sikia, yamkini hapo alipoondokea ndipo Mungu alikuwa ajibu, lakini amesahau. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na fesi sana. Nakumbuka siku moja tena mwingine anasema, mimi nakaa hapa kanisani, sisi wasichana ni wengi, lakini vijana hawapo. Nikamwambia jamani, Mungu anaweza akamleta kokote. Nakumbuka mpendwa mmoja, mwanaume alitolewa huko Engosingi huko, akaja akamfuata hapa, akamchukua na leo ameolewa. Mungu anaweza akaagiza mtu aje. Cha msingi usiangalie, usifesi hapo, usifesi kwenye uponyaji, mtake Bwana na nguvu zake. Haleluya, haleluya. Wewe angalia ndani yako, na kama unajua hujamimina moyo wako, hujampa Bwana moyo wako, hujaamua kumpenda Bwana kwa moyo wako, basi ni muhimu leo umwambie Bwana na kuhitaji. Hatutaomba hitaji lingine kubwa. Hitaji kuu ni kumtaka Bwana, ni kumtamani Bwana, ni kumtaka Yesu. Hebu tamani Yesu aende na wewe. Oh, Musa anasema, Mungu umesema niende na malaika. Mimi sitaki kwenda na malaika, nataka uso wako ende nami. Mwingine angeambiwa malaika angefurahi. Musa anasema hapana, mimi usinipe malaika, nataka uso wako uende na mimi. Na ninachohitaji ni wewe, sio malaika. Sitaki malaika na kutaka wewe, na usipoenda nami sitoki hapa, kwa sababu ukiwa na Mungu una kila kitu. Ukiwa na Mungu una uponyaji. Ukiwa na Mungu una magari. Ukiwa na Mungu una nyumba. Ukiwa na Mungu una mume. Kila kitu kinapatikana kwa wewe kuwa na Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Haleluya. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Yesu,